بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، وعملا متقبلا، ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وذكاء الصالحين، وإلهام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah, darasa yetu ya kila Jumatano itakuwa tuzungumzia hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa aliyejithubutishia yeye mwenyewe kuwa amezini. Mtu yeye mwenyewe amejikubali kwamba mimi nimezini. Je, hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iko namna gani kwa mtu kama huyu? Tuichagua hukumu hii kuizungumza kwa sababu moja. Sisi ni binadamu na kila mwanadamu huteleza, kila mwanadamu hupitika akafanya madhambi. Hakuna mkamilifu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni makosa ikiwa mmoja wetu amekwenda akapitikiwa akafanya uzinifu, ni makosa kuketi mbele za watu akawa awaeleza namna ambayo amekwenda akazini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana uwezo wa kukufedhehesha pale pale ulipo wakati wafanya ule uchafu. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kuwaleta watu kule kule wakushike, lakini Mwenyezi Mungu amekustiri kwa ukarimu wake. Basi itakuwa ni makosa Mwenyezi Mungu akustiri kwa ukarimu wake, kisha wewe uende ukajifedheheshe, uanze kuwaeleza watu kuwa umefanya kitu gani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, kullu ummati muafa illa almujahirin, kila mmoja katika umma wangu atasamehewa Isipokuwa wale almujahirin, wenye kufanya maasiya wazi wazi. Kisha Mtume akasema, na miongoni mwa kufanya maasiya wazi wazi ni mtu alifanye dhambi usiku, Mwenyezi Mungu amekustiri, hakuna aliyekuona, kisha siku ya pili uketi wawaeleza watu, jana nimefanya kadhaa, jana nimefanya kadhaa. Kwa hivyo kuna masahaba ambao waliwahi kupitikiwa wakazini, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza kwamba sisi tumezini, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa hukumu kwa masahaba kama hawa. Hukumu hii ndio ambayo kwamba leo tunataka tuiangalie. Tukiimaliza na wakati kama tunao, tutaangalia hukumu ya watu wenye kuchungulia majumba ya watu. Umekwenda dirishani, wenyewe wako ndani, wewe wachungulia ndani ya majumba ya watu. Je, hukumu ya Mtume kwa mtu kama huyo ni hukumu gani? Na ahkami nyinginezo ambazo zafungamana na ahkami za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika mlango huu tutatoa hukumu za watu tofauti tofauti. Kwanza tutatoa hukumu ya mwanamume aliyezini akaja kwa Mtume. Tutakuja kutoa hukumu ya mwanamke. Tutakuja kutoa hukumu ya mtu ambaye mke wake ameziniwa na mfanyikazi. Mifano hii yote imo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hukumu ya kwanza imethubutu katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Hadithi yake thabata fi Sahihi al-Bukhari wa Muslim anna rajulan min aslama jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'tarafa bizina. Alikuja bwana mmoja katika kabila la Bani Aslam, alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na alipofika akajitambulisha, akakubali, akamwambia Mtume, ya Rasulallahi, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume akakengeuka. Mtume akaanza kuangalia kando, hamwangalii yule bwana. Riwaya zasema Mtume alipoangalia kando, yule bwana akamfuata Mtume ule upande ambao Mtume yuko, akamwambia Mtume, ya Rasulallahi, inni zanaitu, nimezini. Mtume akaangalia upande mwingine. Yule bwana akamfuata Mtume ule ule upande aliyoko, akamwambia inni zanaitu, nimezini. Mtume akaangalia upande mwingine mpaka mara nne. Kila mara Mtume yuangalia upande mwingine. Baada ya Mtume kuangalia pande zote, kisha Mtume akamuuliza baada ya kuwa ameshuhudia mara nne. Na hii ndiyo kawaida. Kawaida zinaa ya kujithubutishia mwenyewe ni mpaka mara ngapi? Mara nne, kwa sababu mashahidi wa zinaa ni wanne. Na hapa nataka mutanabahi, hakuna kitu katika Uislamu kimewekewa mashahidi wengi kama zinaa. Hakuna kitu katika Uislamu kimewekewa mashahidi zaidi ya zina, mpaka ushahidi wao uko sampuli maalum. Mwezi wa Ramadhani ni mtu mmoja tu. Ramadhani kesho kutwa itafika. Lau mtu mmoja atasema nimeuona mwezi, na ni mtu twamjua, mashallahu, Muislamu hana neno, yatosha watu wote kufunga, mtu mmoja tu. Mwezi wa kutoka Ramadhani ni watu wangapi? Wawili. Mwezi wa Ramadhani kuingia na kutoka ni tofauti. Kuingia mtu mmoja aweza akawafungisha watu wote, kutoka ni watu wawili. Lau mwezi wa Idi watakuja watu wawili wamesema tumeuona mwezi, yatosha watu wote kula. Watu wakikopeshana ni mashahidi wawili tu, ima wanaume wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Basi na mifano kama hiyo, mtu ambaye kwamba mtoto amebalighi yuhitaji apewe mali yake, mashahidi wawili tu watosha, ima wanaume wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Ila Tunapokuja katika suali la uzinifu, unaposema fulani yuwazini, ni mpaka kwanza muwe mashahidi wanne, kisha na huko kuona pia ni mpaka muone kuona. Si masala tumewaona wakiingia guest, wala si masala tumewaona watembea wameshikana mikono. Uone kama namna ule uti wa wanda ule unavyoingia katika kichupa cha wanda, ambapo ushahidi huo ni mzito, si rahisi kwenda kushuhudia namna kama hiyo. Ikiwa hukushuhudia hivyo, wastahiki kupigwa hadi. Sasa ikiwa mtu ajizungumza mwenyewe kwamba yeye amezini, ni mpaka mara ngapi? Mara nne, kwa sababu mashahidi wa kuzini ni mashahidi wangapi? Wanne. Huyu bwana baada ya kuzungumza haya, Mtume alimuuliza, abika jununun, una wazimu? Kwa sababu si rahisi mtu kujipeleka mwenyewe, kwa lugha leo kujipeleka kichinjoni, yuenda kuuliwa huyu. Mtume alimuuliza, abika jununun, una wazimu? Huyu bwana akamwambia Mtume, la, sina wazimu. Mtume akamuuliza, ahsanta, umeoa? Ushahifadhika wewe? Akamwambia Mtume, naam, nishahifadhika. Faamara bihi farujima fil musalla, Mtume akaamrisha huyu bwana akapigwa mawe katika musalla. Musalla ni tofauti na msikiti. Huu ni msikiti, ni masjid. Musalla ni mahali ambapo hapakuwekwa rasmi kwa ajili ya msikiti, watu huswali tu. Mathalan, kama siku za sasa hizi, mtu amefungua kampuni yake, mtu amefungua kampuni au mtu amejenga hoteli, katika ile hoteli ameweka chumba kimoja ni kama musalla, watu waende wakaswali, ule hauitwi msikiti. Na ndio maana swala za Ijumaa huswaliwa msikitini, haziswaliwi katika musalla. Swala ya Ijumaa kuswaliwa katika musalla haiswihi, ni mpaka swala ya Ijumaa iswaliwe katika msikiti. Tofauti na swala ya Idi katika musalla yawezekana. Mtume akaamrisha farujima fil musalla, akapigwa mawe katika musalla. Falamma adhlafathu alhijara, mawe yalipomtia uchungu, pigwa mawe akapigwa, yale mawe yalipomtia uchungu, farra, alikimbia. Alipokimbia faudrika, masahaba wengine wanaambia wakakimbia wakamshika wakamregesha. Farujima hatta mata, akapigwa mawe mpaka akafa. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khaira, Mtume akazungumza maneno ya kheri kumhusu huyu bwana, wasalla alayhi, na akamswalia. Hii ni riwaya ya kwanza, na huyu bwana aitwa Maiz ibn Malik. Riwaya ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu bwana hakujileta mwenyewe. Riwaya ya pili. Riwaya ya pili ni kwamba Mtume alikuja akaelezwa kwamba Maiz amezini na mwanamke. Maiz alipokuja mbele ya Mtume, Mtume alimuuliza, ahaqun ma balaghani anka, je, ni kweli ile habari niliyoletewa? Maiz akamuuliza Mtume, wa ma balaghaka anni, habari gani umeletewa kunihusu mimi? Mtume akamwambia, balaghani annaka waqa'ta bijariyati bani fulani, nimeletewa habari kuwa umelala na msichana katika bani fulani. Akamwambia Mtume, naam, ni kweli. Hadithi yasema fashahida ala nafsihi arba'a shahadati, yeye mwenyewe akajithibitishia mara nne. Mtume baada ya kujithibitishia mara nne akamuuliza yale maswali, abika jununun, una wazimu? Akamwambia la. Mtume akamuuliza ahsanta, umeoa? Akamwambia naam. Mtume akaamrisha akapigwa mawe mpaka akafa. Na riwaya katika hadithi hii ni nyingi ambazo kwamba zote zathubutisha masala haya. Miongoni mwa riwaya ambazo zimepokewa katika hadithi hii, Mtume baada ya kumuuliza abika jununun, una wazimu? Akamwambia Mtume kuwa sina wazimu. Mtume akamuuliza umeoa? Akamwambia Mtume naam, nimeoa. Mtume alimwambia la'allaka qabbalta, yawezekana ulibusu tu hukumuingilia.
Au ghamazta, au ulimfungia jicho huku zinaye. Wewe umeona pengine kubusu ni zinaa, umeona kwamba kumfungia jicho ni zinaa. Au nadharta, pengine umemwangalia tu, wewe ukaelewa kwamba kumwangalia mwanamke hiyo ni zinaa. Akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, aniktuha, aniktuha, nimemwingilia. Kiswahili chake siwezi kukizungumza kwa sababu tuko katika makamu ya taalimu, lakini wewe elewa kwamba aniktuha amezungumza kile kilima cha ndani kabisa cha moja kwa moja kwamba sio kubusu, nimemfanya haswa, nimemwingilia. Hadithi yasema la yakni, hakufanya kunia, moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona ule bwana amefika hapo, akaamrisha akapigwa mawe mpaka akafa. Katika riwaya nyingine alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aniktuha, nimemwingilia. Katika riwaya nyingine Mtume alimuuliza, aniktaha, umemwingilia? Akamwambia Mtume, naam, nimemwingilia. Mtume akamuuliza, hatta ghaba dhalika minka fi dhalika minha, mpaka hiyo yako ikaingia kwa ile yake? Akamwambia Mtume, naam, kama yaghibu almilu fil mukhulati warishai fil bi'ri, kama namna uti wa wanda unavyozama katika kichupa cha wanda na kama namna kamba inavyozama ndani ya kisima, ndivyo namna mimi nilivyomuingilia. Mtume akamuuliza, fahal tadri mazina, wewe wajua zina nini wewe? Au wajizungumzia? Na hizi zote nataka mfahamu, baadaye tutakuja kuzungumza faida ya maswali yote haya kwa Mtume. Lakini lengo la Mtume kubwa iwataka kumsaidia asipigwe mawe. Mtume ataka kumtafutia udhuru asipigwe mawe mpaka afe. Lakini kila mtume akimuuliza huyu bwana alikuwa akizungumza maneno ya kumfahamisha mtume kwamba mimi ya Rasulullahi najua ninachokizungumza, sibahatishi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamuuliza, fahal tadri mazina, wewe wajua zina nini? Akamwambia Mtume, naam, mimi najua zina ni nini. Akamwambia, ataitu minha haraman ma yati ar-rajulu min imraatihi halalan, nimemuingilia kwa haramu kama mume anavyomuingilia mkewe kwa halali. Mtume akamwangalia akamuuliza, fama turidu bihadha alqaul, haya maneno yote ambayo wayanambia wataka nini? Lengo lako haswa nini? Akamwambia Mtume, uridu an tutahhirani, nataka unitahirishe. Mtume sallallahu alayhi akaamrisha, basi kama ataka kutahirishwa mpelekeni mumpige mawe. Na ndio akaenda akapigwa mawe mpaka akafa. Katika riwaya nyingine, huyu bwana wakati yupigwa mawe, riwaya imo katika Sunan, wakati yupigwa mawe, yale mawe yalipomwingia vizuri mpaka akawa yuwasikia uchungu, alisema ya qaumu rudduni ila rasulillahi, niregesheni kwa mtume, msinipige, niacheni kwanza muniregeshe kwa mtume. Fa inna qaumi qataluni, walioniua ni watu wangu. Wa gharruni min nafsi, wamenidanganya. Wa akhbaruni, wamenambia, wamenipa habari, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ghairu qatili, mtume hatoniua. Kumbe huyu bwana Maiz alipozini, jamaa zake baadhi ya familia walijua, wakamwambia nenda kwa mtume, atakuletea istighfari, atakuombea. Hawakujua kwamba yuenda kuuliwa, atakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yale mawe yalipomuingia vizuri, alipoona ni kifo hichi, ndipo akamwambia jamaa, msinipige, niacheni, nipelekeni kwa mtume, walioniua ni jamaa zangu, waliniambia mtume hatoniua. Lakini wale mabwana hawakusikia, wakampiga mpaka akafa. Hii ni riwaya ya kwanza ambaye ni Maiz ibn Malik. Huyu ni mwanamume ambaye alizini na alikuwa ni muhsan, na hukumu yake kwa bwana na hukumu yake ambayo Mtume Muhammad alitoa sallallahu alaihi wasallam ni kupigwa mawe mpaka afe. Twende kwa mwanamke ambaye alizini Na mwanamke mwenyewe ni maarufu katika hadithi, ajulikana kwa Al-Ghamidiyya. Al-Ghamidiyya, huyu ni mwanamke, na hadithi imo katika Sahihu Muslim. Alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, inni qad zanaitu fatahhirni, mimi nimezini, nitahirishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda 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 nenda. Yani kama kumwambia wewe huwezi, wazungumza, nenda nenda. Yule mwanamke akaenda, siku ya pili akarudi kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, lima tarudduni, mbona waniregesha? Manake mara pili ankuja amwambia tena mimi nimezini. Mtume akamwambia nenda. Akamwambia Mtume, lima tarudduni, mbona waniregesha? La'allaka an taruddani kama radatta ma'izan, yawezekana ya Rasulullah wataka kuniregesha kama ulivyomfanyia Maiz, huyo ambaye tulikuwa tukimzungumza sasa, pengine wataka kunifanyia hivyo. Akamwambia, fa wallahi inni la hubla, na mimba kuna zaidi ya hivyo. Masala si masala tu, sasa mimi nimezini mpaka nimepata mimba ya Rasulullah. Mtume akamwambia, imma la, ikiwa hakuna budi mpaka umepata mimba, fadhhabi hatta talidi, nenda kwanza ukazae. Kwa sababu ikiwa huyu mwanamke amezini, kosa la mtoto nini mpaka auliwe mwanamke na mtoto wake? Mtume akamwambia nenda kwanza, hatta talidi, mpaka uzae. Huyu mwanamke akaenda akaketi mpaka akamaliza kuzaa. Alipomaliza kuzaa, hadithi yasema atatuhu biswabiyi fi khirqatin, alimchukua ule mtoto akamtia kwenye tambara, akaja naye mpaka kwa Mtume, akamwambia hadha kad waladtuhu, nishamzaa mtoto huyu, mtoto bado mdogo ujiuji, nishamzaa. Mtume Muhammad akamwambia idhhabi fa ardhihi hatta taftimihi, nenda ukamnyonyeshe mpaka amalize kunyonya. Miaka mingapi hiyo? Miaka miwili. Kwa hivyo ana ile miezi 9 ya mimba, hajachukuliwa hukumu. Akamnyonyeshe mtoto miaka miwili, akenda akamnyonyesha miaka miwili, na bado mwanamke yuwataka kutwahirishwa. Alipomaliza akaja kwa Mtume, na ashamaliza miaka miwili, amemleta mtoto kwa Mtume, wa fi yadihi kisratu khubzin, mkononi ule mtoto ameshika kipande cha mkate iwala, ishara ya kwamba sasa hanyonyi tena mpaka amefikia daraja iwala nini? Chakula. Mtume sallallahu, yule mwanamke akamwambia Mtume, hadha ya nabiyallahi qad fatamtuhu, mtoto ni huyu hapa, nishamaliza kumsondesha. Waqad akala taama, na sasa chakula chochote ukimwekea atakula. Mtume Muhammad akamchukua ule mtoto akawauliza Waislamu, ni nani ambaye yuko tayari kumlea? Akajitokeza mmoja kwamba yuko tayari kumlea. Mtume akamchukua ule mtoto akampa. Kisha Mtume akaamrisha kukachimbwa shimo, yule mwanamke akaingizwa ila sadriha, mpaka kwenye kifua na kwenye haddi ya kuuliwa mawe. Wakati watu mzinifu yapigwa mawe, mwanamume na mwanamke ni tofauti. Mwanamume hupigwa tu, mwanamke huchimbiwa shimo akatiwa mpaka kifuani hapa, kwa sababu mwanamke ni aura. Akapigwa mawe mpaka akafa, kachimbwa shimo akatiwa mpaka kifuani, watu wakaanza kumpiga mawe. Wakati watu wampiga mawe, Khalid ibn al-Walid ni mmoja katika waliompiga mawe, akachukua jiwe akampiga yule mwanamke. Alipompiga, fantadaha damu ala wajhi, ile damu ikaruka kwenye uso wa Khalid ibn al-Walid. Fasabbaha, Khalid akaanza kumtukana, mwanamke gani mzinifu, nishapatwa na damu ya mzinifu, ni damu ya mzinifu ishaniingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Khalid, mahlan ya Khalid, taratibu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apana Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, laqad tabat taubatan, ametubia toba, lau tabaha sahibu maksin, lau ataitubia mtu anayekula ushuru, la ghufira lahu, angelisamehewa. Huyu ametubia toba, lau toba hiyo Atakayetubia ni mtu ambaye yuwala ushuru, pia Mwenyezi Mungu angelimsamehe. Kwa hivyo usimtukane, kwa sababu tayari alikuwa ametahirishwa. Baada ya kuuliwa, Mtume akaamrisha akaoshwa, kisha Mtume yeye mwenyewe akamswalia, akenda akazikwa katika makaburi ya Waislamu. Kwa hivyo huyu na yeye ni mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa hukumu kwake baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa amezini. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi yasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qada fi man zana wa lam yuhsan binafyi amin wa iqamati al-hadd alayhi. Mtume amehukumu kwa mtu ambaye amezini na hajaoa apelekwe ugenini mwaka mmoja na asimamishiwe haddi ya mbokomia. Masala ya kupelekwa ugenini ni ikhtilafu ya madhahibi. Madhhabi ya Shafi'ia zaidi ni mbokomia, lakini yako baadhi ya madhahibi ni apelekwe masafatul qasri, akae, kisha baada ya hapo ndio arudi katika ule mji, lakini awe amepigwa haddi mbokomia. Sasa Ma'iz ibn Malik alikuja yeye mwenyewe kujikubali mbele ya Mtume kuwa amezini. Almar'atul Ghamidiyya yeye mwenyewe amekuja mbele ya Mtume kuthubutisha kuwa amezini. Twende katika hukumu ya tatu ya hawa hawa watu ambao wamethibitisha kwamba wamezini. Hukumu ya tatu imo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, ghafla wakaja watu wawili, mmoja ana hasira nyingi, mmoja ni mutawassitul hal. Walipofika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja wao akamwambia Mtume, sikiliza hichi kilio chetu, hii kesi yetu, na uihukumu ya Rasulullah. Mtume akamwambia bismillah. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bani kana asifan ala hadha, mtoto wangu ni mtumishi asif, ni mtumishi wa ndani, yule anaosha vibakuli, akafua nguo, akapiga deki, asif. Na desturi mtumishi wa ndani huwa yuko karibu na mama mwenye nyumba, hiyo ni kawaida. Na mwenye nyumba hata akitoka, lakini bado yule mfanyikazi ndani ya nyumba huwa yuko. Na wakati mwingine mfanyikazi mwenyewe ni handsome, si ndio, kumliko mwenye nyumba. Na huu ni katika mtihani, wamchukua kijana mdogo handsome mzuri mashallah, ambaye viungo vyake vimekamilika, halafu wamweka karibu na mkeo, wamweka karibu na binti yako, afanye kazi za ndani, na pengine wewe mwenyewe ni mgonjwa, hujiwezi tena. Sasa amwambia Mtume, inna bani kana asifan ala hadha, mtoto wangu alikuwa ni mtumishi kwa huyu, alikuwa akifanya kazi za ndani kwa huyu. Fazana bimraatihi, akazini na mkewe. Baada ya kuzini asema faftadaitu minhu bimiati shatin wa khadimin, nikajikomboa. Huyu bwana akaja akalalamika kwamba mtoto wako amezini na mke wangu, nikampa mbuzi 100, yani najikomboa, nikampa mbuzi 100 na nikampa mtumishi. Huu ni ule mpango kwa sasa, ni kama ile kumaliza mambo kienyeji kienyeji, na mambo hutokea hata kwetu. Mtu hufanya jambo kubwa, watu wakaketi wakafanya kienyeji, wakatia Fatiha wa ila hadrati nabi rabbana taqabbal minna, khalas, yamekwisha. Amwambia nimejikomboa, nimempa mbuzi 100 na nimempa mtumishi. Lakini baada ya kumpa asema wa inni sa'altu ahla alilmi, nikawauliza watu ambao wamesoma. Baada ya kwamba nishampa, nikawauliza watu ambao wamesoma, je, ni sawa mimi nishapeana mbuzi 100 na mtumishi? Wale watu waliosoma wakanambia, fa akhbaruni, wakanipa habari, anna ala bani jalda mi'atin wa taghriba amin, Wakaniambia kwamba mtoto wangu afaa kula mboko 100 na apelekwe ugenini mwaka mzima. Wa anna ala mraati hadha, na kuwa mke wa huyu mwenzangu huyu arrajma, yeye afaa apigwe mawe mpaka afe, kwa sababu mkewe ni muhsan. Mtume akamwambia, walladhi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bikitabillahi, mimi naapa na Mola ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, hukumu nitakayowapa ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akamwambia, almiatu walkhadimu raddun alayka, wale mbuzi 100 uliopeana na yule mtumishi uliyepeana umeregeshewa vyako, nenda ukachukue mwenyewe. Wa ala ibnika, na kuwa mtoto wako jaldu miatin wa taghribu amin, mtoto wako yuwastahiki apigwe mboko 100 na apelekwe ugenini mwaka mzima. Kisha Mtume akamgeukia sahaba mmoja kwa kando yake aitwa Unais. Mtume akamwambia, waghdu ya Unaisu ala mraati hadha, Unais, asubuhi kesho ukiamka nenda kwa mke wa huyu ambaye yasemekana amezina mfanyikazi. Fasalha, muulize, fa in i'tarafat, akikubali, farjumha, mpige mawe. Unais akarauka akenda akamuuliza yule mwanamke, akakubali ni kweli. Unais akampiga mawe yule mwanamke mpaka akafa. Fa'tarafat farajamaha, akakubali na akampiga mawe mpaka yule mwanamke akafa. Hizi ndugu zangu ni baadhi ya ahkam ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizitoa kwa watu kama hawa, kwa Maiz na kwa almar'atul ghamidiyya na kwa hawa watu wawili waliokuja mbele ya Mtume. Na katika hukumu hizi tatu kuna faida nyingi za kifiqhi. Tuzungumze baadhi ya faida, manake wakati nikiziangalia zimefika zaidi ya faida 18. Lakini tuangalie baadhi ya faida. Miongoni mwa fawaid zilizomo katika masala haya ni kuwa mtu, kama nilivyotangulia kusema, ni kuwa mtu anapojizungumzia yeye kwamba amezini ni lazima ajizungumzie mara ngapi? Mara nne. Na tumeona katika hukumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa hatojizungumzia mara nne bado itahesabiwa kwamba ushahidi haujakamilika. Faida ya pili, hata mtu akikubali kwamba amezini, hata akikubali hizo mara nne, ni uzuri yule kadhi au yule kiongozi anayesikiliza mambo yale kutoa hukumu, ni uzuri amuulize, pengine yawezekana akili yake si mzuri. Na hili hata koti zetu hizi hufanya, hizi koti zetu, lau washtakiwa, mtu ameshtakiwa, ameulizwa na koti, je, umekubali kwamba ulimuua fulani? Akiitikia moja kwa moja kwamba nimekubali nimemuua, jaji husema kwanza apeleke hospitali akapimwa akili. Kwa nini? Kwa sababu kama akili hana, aweza akajizungumzia mambo ambayo hayamo. Kwa hivyo Mtume Muhammad alitufundisha kwamba mpaka mtu aulizwe ana akili, abika jununun, usije ukawa na wazimu. Akikubali kwamba hana wazimu, ndiyo masala yaendelee. Miongoni mwa faida tulizozipata katika hizi riwaya tatu au hizi hukumu tatu ni kuwa haddi yaweza ikasimamishwa katika musalla, lakini haifai kusimamishwa msikitini. Tumeiona hadithi kama Mtume aliamrisha akapigwa mawe fil musalla, na nimeeleza tofauti ya musalla kwa sababu hizi ardhi zinazojengewa misikiti ziko sampuli mbili. Kuna ardhi ambayo ni musabbala na kuna ardhi ambayo ni ghairu musabbala. Kuna ardhi imetolewa fi sabilillahi na kuna ardhi ambayo haikutolewa fi sabilillah. Kwa hivyo ikiwa ni musalla, ikiwa ardhi haikutolewa fi sabilillah, watu waweza wakasimamisha haddi. Ikiwa ardhi imetolewa fi sabilillah, kwa mfano hapa kwetu Masjidu Salihin, hatuwezi kumpiga mtu mawe humu ndani mpaka akafa, kwa sababu hii ardhi ni musabbala, ni mahali wenyewe wamepatoa rasmi Iwe kazi yake ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida zilizomo katika mlango huu ni kuwa kiongozi yule anayemuuliza mtu aliyejithubutishia uzinifu, ni uzuri azungumze maneno kama ya kutaka kumtanabahisha kuwa abadilishe msimamo, kwa sababu Mtume mpaka alimwambia la'allaka qabbalta, inawezekana umembusu tu. Fikiria, mbona Mtume amwambia yale maneno? Ni kama kwamba Mtume ataka kumwambia badilisha, asema yeye nimembusu tu, tukwambie kwamba huna hadi. Kwa hivyo ni uzuri usikimbilie kwamba ashasema huyu, kwanza mwambie pengine umembusu tu, pengine umemwangalia, pengine, lakini akishikilia basi masala yataendelea. Miongoni mwa faida zilizomo katika hizi hukumu tatu za Bwana Mtume Muhammad ni kwamba kitendo cha jimai, kitendo cha mwanamume kumwingilia mwanamke, ikiwa hakuna budi kitajwe namna kilivyo, hutajwa. Kwa sababu Mtume alimuuliza huyo bwana aniktaha, na tumesema aniktaha sio jamaaha, hapana. Jamaaha ni kumuundama, lakini aniktaha ni kile kitendo chenyewe haswa, na ndicho ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuuliza bwana kama huyo. Miongoni mwa faida ambazo zimo katika hizi hukumu tatu ni kuwa mwanamke mwenye mimba hasimamishiwi haddi mpaka azae na amnyonyeshe mtoto mpaka kuhakikishike kwamba aweza kuishi bila ya maziwa ya mama, kisha ndiyo mwanamke kama huyu awe atachukuliwa haddi. Na miongoni mwa faida nyingine ni kama tulivyosema, mwanamke huchimbiwa shimo akazikwa mpaka kifuani. Na miongoni mwa faida nyingine, kiongozi si lazima apige mawe, yatosha kuwaamrisha watu wengine wakampiga mawe yule mtu. Miongoni mwa faida ambazo twazipata, na faida hii muhimu sana, haifai kumtukana mtu aliyefanya maaswia ikiwa mwenyewe ametubia, haifai. Na ndio maana Mtume alimkataza Khalid ibn al-Walid, mtu mwenyewe ashatubia. Na hili ndilo kosa kubwa ambalo sisi twalifanya katika maisha. Ukija ukimwambia mtu wamjua fulani nani? Ah, yule fulani yule, mashallah hatoki msikitini siku hizi, khamsu salawati, kila ukimwona anashika tasbihi, mtu ataanza salala, waujua ubarobaro wake, katika ubarobaro wake alifanya hivi, aliiba, alizini, ametubia. Tufahamiana, amefanya nini? Ametubia mpaka mwenyewe kurudi msikitini kuwa khamsu salawati, kushika tasbihi ni kwa sababu yale mambo aliyoyafanya zamani ametubia. Kwa hivyo hufai kumtukana mtu ambaye ametubia kwa maaswia aliyokuwa akiyafanya, ni makosa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza Khalidi kulifanya jambo kama hilo. Katika mambo ambayo tuyapata, na hadithi yake itakuja mbele, mtu akikubali kwamba amezini yeye mwenyewe, yule aliyezini naye ni mpaka yeye pia akubali. Mwangalie huyu bwana aliyekuja, hawa watu wawili waliokuja kwa Mtume, baada ya kumwambia Mtume kwamba kumetokea kadhaa kadhaa, kisha Mtume akamwambia Unais sahaba, akamwambia nenda ukamuulize fa in i'tarafat, akikubali ndio mpige mawe. Ina maana lao Unais alipokwenda akamuuliza, lao angelimwambia umezini, yule mwanamke akamwambia la, mimi sijazini, yule kijana angelipigwa hadi, lakini yule mwanamke asingelipigwa hadi kwa sababu amekataa. Zote hizi ndugu zangu ni katika faida ambazo kwamba zapatikana katika milango hii, na ziko faida nyingine nyingi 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 ambazo tumezipitia katika hadithi kama hizi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mtu ambaye amezini na yeye ni muhsan ni kupigwa mawe mpaka afe, na ikiwa si muhsan ni kupigwa mboko 100.
Hii ndio hukumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitoa mbele ya masahaba. Tuzungumze hukumu mbili kama wakati utaturuhusu. Hukumu ya Mtume kwa mtu aliyemuoa maharimu yake. Maharimu yani katika wanawake wote walioko hapa duniani hukuona mwanamke anayefaa kustahiki ila ni dadako. Dadako tu, toka nitoke ndiye mkeo. Hukumu ya Mtume kwa namna gani? Au katika wanawake wote walioko duniani hukuona mke anayekufaa ila ni mke wa babako. Yani babako amekufa na alikuwa ana mke, mamako mdogo kwa lugha ya leo, au mamako mkubwa. Wewe ukaona huyu ndiye nani? Ndiye mke. Chama namenitajia kabila, sitakulitaja kwa sababu twarekodi, lakini amenitajia kabila moja katika makabila ya Kenya kwamba wafanya hilo jambo. Baba akiwa na wake wawili akifa, basi mtoto aweza kumuoa mamake mdogo, yafanyika hayo. Sasa Mtume Muhammad alitoa hukumu gani? Hadithi imo katika Musnad ya al-Imamu Ahmad na vile vile katika Sunan an-Nasai iko kwamba Mtume, kwamba Al-Bara ibn Azib huyu ni sahaba, asema laqitu khalan li, natembea siku moja nikamwona mjomba wangu. Nilipomuona wa ma'ahu raya, na mjomba nimemuona anshika bendera, yuwatembea huko anshika bendera ameinua. Asema nikamuuliza una nini? Faqala, akanambia arsilni, niache, usiniulize, niache. Asema nikamuuliza una nini? Akanambia arsalani Rasulullah, Mtume amenituma sallallahu alayhi wasallam, ila rajulin, nimwendee mtu ambaye tazawaja mraata abihi, amemuoa mke wa babake, an aktulahu wa akhudha malahu, nende nikamuue na nichukue mali yake. Kwa hivyo utaona kwamba masala ya mtu kumuoa mke wa babake ni mazito. Mtume amemtuma mmoja katika masahaba aende akamuue yule bwana na aichukue mali yake aitie katika baitu mali almuslimin. Katika riwaya nyingine iliyomo katika iliyotajwa na Ibn Abi Khaythama kuwa Muawiya ibn Qurra kumpokea babake kumpokea babu yake, kuwa Mtume Muhammad alimtuma amwendee mtu ambaye a'rasa bimraati abihi, amefanya harusi na mke wa babake. Kwa hivyo ikiwa babako anakwenda akaoa changa changa ndogo ndogo, mamako huyo, mnafahamu vijana, mnasikia vizuri? Babako ni mzee lakini amekwenda akatafuta ndogo ndogo changa kabisa, ambayo ile changa changa ukiangalia kwa makini unaona hii si ni size yangu, hii si ni umri wangu huu. Maadamu hiyo changa changa imeletwa nyumbani na babako, ashakuwa mamako. Hata baba akiondoka utamuita mama ila yaumil qiyama, mamako huyo, hufai tena kwenda kumuoa. Mtume alimtuma huyu sahaba amwendee mtu ambaye a'rasa bimraati abihi, amemuingilia, amemuoa mke wa babake, aende fadharaba unuqahu, akamkata shingo, amuue. Na huyu sahaba akaenda akalitekeleza. Katika Sunan ya Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hadithi imepokewa na Abdullah ibn Abbas, asema man waqa'a ala dhati mahramin faqtuluhu, yoyote ambaye atamuingilia maharimu yake, imma dadako au ni mamako mzazi au mamako mdogo au shangazi yako au khalati yake ndugu yake mamako, na mfano wa hawa, ukiwa wanawake 24 kwa ufupi. Maharimu zako ni wanawake wangapi? 24. Utawapata wapi? Soma katika Suratu Nisai ile aya yusikum, ile aya hurrimat alaikum ummahatukum. Mkiwahesabu wale wanawake ni 24. Hawa wanawake 24 lau utamuingilia mmoja wao, Mtume asema faqtuluhu, muweni. Na hadithi mbalimbali. Hajjaj ibn Yusuf ameketi, huyo alikuwa ni luwali au kwa lugha leo ni gavana katika dola ya Abdul Malik ibn Marwan. Ameketi, ghafla ameletewa habari kwamba kuna bwana ambaye ightasaba ukhtahu, amemchukua kwa nguvu dadake na yuishi naye kama dadake tu, baba kwa mama. Hajjaj akasema ihbisuhu, mshikeni mumfunge. Kisha kukatafutwa mmoja katika maswahaba, akapatikaniwa Abdullahi ibn Abi Mutarrif radhiallahu anhu. Akaulizwa, je, tumfanye nini? Akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume yakulu, akisema man takhatta hurama almu'minina fakhuttu wasatahu bisayfi, yoyote ambaye kwamba atavuka akaingia kwenye huram za waumini, yani akaenda akaoa mpaka maharimu yake, basi mkateni shingo yake. Lakini napenda nitanabahishi hapa, si madhahabi yote yamepitisha hii hukumu ya kumkata shingo. Kwa mfano madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i, madhhabi ya Imam Malik, madhhabi ya Abu Hanifa, hakatwi shingo, hupigwa tu haddi kama haddi ya kawaida kwa kulingana na baadhi ya ahadithi nyingine ambazo zimepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi dakika 5 tumalize na hukumu yetu ya mwisho kwa hizi dakika 5. Hukumu ya mwisho, hukumu ya mtu ambaye kwa lugha leo sijui kama tukimuita kozimeni itakuwa ni sawa. Kozimeni, mtu ambaye ana tabia kuchungulia madirishani kwa watu au kuchungulia kwenye milango ya watu. Mumhitaji Kiswahili? Mpiga chabo. Vijana wameniambia kwa lugha leo wao wamuita mpiga chabo, lakini sisi tukiinukia lugha tuliyoisikia alikuwa akiitwa sijui kozimeni, kozimeni. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim hadithi imethubutu kupitia kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema hivi: lau anna mra'an, lau kuwa mtu ittalaa alaika, amechungulia nyumbani kwako, bighairi idhnin, bila ya ruhusa, fahadhaftahu bihasatin, ukamrushia kijiwe. Wakati mtu yachungulia ukachukua kijiwe ukakirusha, ulipokirusha fafaqat ainahu, kikalitoboa jicho lake. Mtume asema lam yakun alaika junahun, huna kosa lolote. Kwa hivyo mtu ambaye atakuja umuone yachungulia dirishani kwako, lau utachukua jiwe umpige vizuri lile jicho lake lile ulitoboe, kwa Mwenyezi Mungu huna madhambi. Ni sawa kulitoboa jicho kwa sababu hana heshima wala hana adabu. Katika riwaya nyingine ambayo vile vile imepokewa na Bukhari na Muslim, Mtume asema man ittalaa fi baiti qaumin, yoyote atakayechungulia katika nyumba ya watu bighairi idhnihim, bila ya ruhusa yao, wenyewe wameweka mlango wao, kateni imepigwa na upepo tayari, wachungulia bila ya ruhusa yao. Mtume asema fafaqau ainahu, wakamtoboa jicho, fala diyata lahu wala qisas, hana dia wala hana kisasi, manake halipwi wala hakutochukuliwa kisasi, kwa sababu amechungulia nyumba ya watu bila ya ruhusa. Na ndiyo katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake katika moja ya nyumba za wakeze, ghafla akaja mtu akawa yuwachungulia katika moja ya nyumba za Bwana Mtume Muhammad. Angalia watu walivyokosa adabu, yani mpaka mtu anapoichungulia nyumba ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia angalia, ashamuona yuwachungulia. Mtume akaangalia angalia, akaona makasi. Hasa Mtume Muhammad akawa yumnyapia nyapia na yale makasi ili amdunge. Yule bwana akaondoka.
Ni hadithi mtaiona katika Zadul Maad kwamba hufikia daraja mpaka baadhi ya watu hiyo mnayoita chabo wapiga nyumbani kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tumeona hizi hukumu tatu. Leo tumesoma hukumu aliyoitoa Mtume Muhammad kwa watu waliozini, hukumu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mtu ambaye kazi yake ni kuchungulia nyumba za watu, na hukumu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mtu ambaye amekwenda akaoa maharimu yake, mamake, dadake. Hukumu ya Mtume Muhammad ikoje katika masala haya? Insha Allah Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.